Kikao cha Waziri Mkuu KASSIM MAJALIWA na wadau sekta ndogo ya pamba, lengo likiwa ni kutafuta maridhiano ya bei na makato kwa zao hilo na hatimaye kupata mwafaka.
Ununuzi sasa msimu utaanza kwa bei hiyo ya shilingi 1,200. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wanunuzi, mimi sina shaka kukutana na wewe, tunakutana wakati wote. Sasa sijui wakati gani unataka kusema nini, wewe utaamua wakati gani kuja kusema nini, lakini mlango uko wazi na mimi natambua sana mchango wa wadau, hasa wanunuzi wa mazao nchini, wakiwemo wanunuzi wa zao la pamba.
Waziri Mkuu Majaliwa amezungumzia makato ya shilingi 100 kwa kilo ya pamba katika mfumo wa kuendeleza vyama vya msingi vya ushirika AMCOS na kuagiza uchunguzi ufanyike ili kubaini kiasi kilichopatikana tangu kuanza kwa utaratibu huo na kutoa mchanganuo wa matumizi ya fedha hizo.
Kuona zile mia mia zinavyokwenda kutumika, zinatumikaje? Toka tupanze kukusanya mpaka leo tulikuwa na ngapi, tumelipa nini, zimebaki ngapi, ziko wapi? Hivyo hivyo namwagiza kwa bodi, nimemwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, lakini pia kwenye vyama vikuu na AMCOS tujiridhishe kama hizi fedha zinafanya vizuri, kwanza zipo na zinatumikaje. Taratibu ya fedha ya serikali ipo, kwenda kumwagiza mrajisi wa ushirika nchini afanye ukaguzi, apitie sasa. Tuna miaka miwili mitatu kwenye mfumo wa ushirika, ajiridhishe na usahihi wa matumizi ya fedha zinazopokelewa. Tunazo taarifa fedha nyingi zinachukuliwa kwa ajili ya poshoposho zaidi kuliko kufanya kazi ya maendeleo. Hatuna maghala. Tunahitaji pia kuboresha, kuwasaidia wakulima kununua hata pembejeo. Sio lazima ziwe hizi, hata AMCOS zina uwezo wa kununua pembejeo.
Awali akizungumzia ununuzi wa pamba nchini, naibu waziri wa kilimo Innocent Bashungwa amesema kumekuwa na mkanganyiko kuhusu bei ya pamba, jambo ambalo limepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kufanya utafiti wa kina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwamba baada ya kuona changamoto hizi ikiwemo ya bei, lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya swala la usindikizaji. Hapa tulikuwa kuna mjadala mzito mrefu, lakini tukaona kwamba kwa vile maazimio ya mkutano wa 14 wa mwaka jana, swala la usindikizaji lilikuwa ni jukumu la kampuni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wanunuzi wa pamba Christopher Gachuma ameziomba mamlaka zinazohusika na utoaji wa vibali vya ununuzi wa pamba kutoa leseni za ununuzi wa zao hilo mwezi mmoja kabla ya kuanza kwa msimu ili kuwa na maandalizi ya kibiashara. Mkutano wa wadau wa pamba umehudhuriwa kutoka katika mikoa 16 inayolima zao hilo hapa nchini. Moses Mathew, TBC, Mwanza.